Wamepitia shida.
Chaos erupted in Karai, Kikuyu, Kiambu County after a group of women confronted and stormed the home of a suspected drug trafficker. The women claim the man has been involved in the distribution of bhang and illicit brews that have led to rising cases of drug abuse amongst the youth in the area. The protesting women said drug abuse has greatly affected their children and future generations, urging authorities to take tough action against the suspect. They insisted they will no longer sit back and watch as their youth continue to be destroyed by addiction. They accused the suspect of using young boys to distribute drugs, a practice they say has worsened social problems and led many youth to drop out of school.
Tumeandamana kwa sababu watoto wetu wameisha. Kuna mama mwenzetu ambaye anauzia watoto bangi na tumekuwa tukiona hili jambo si nzuri. Juzi juzi kama wiki iliyopita, wiki mbili zimepita, kuna kijana mmoja alikuwa mwenda wazimu, aliweza kuuziwa bangi. In the next like 30 minutes hivi, huyo kijana akaenda na akadunga watu kama 9 na kisu.
We are so annoyed this time. Our children are perishing here because of the word bhang. They went to school and now they are like, I don't know which word to use. Tumekasirika sana. Leo tumefunga makazi. Juu tumegojea hiki tuingiliwe, tukaona ni sisi. Ni sisi tuko na mdomo. Kama sasa inaweza piga duru.
Wanazoea ile tu, wanaenda wanaiba vitu zingine, wanakuja wanampatia ndio waweze kutumia hii mihadarati. Wakitumia hiyo mihadarati ndio wanakuwa useless maishani. Hii sasa imetusababisha ati hata watoto wadogo wanaanza kuadhibiwa na hizi kutumia mihadarati kama bangi, kuna hizo zenye wanajidunga, kuna hizo pombe, wanakuwa useless kwa maisha.
All right, time for a fast break. Keep it KTN.